Will as many as of that opinion say aye? As many as
Ni maafikio ya wabunge baada ya cheche za maneno kuhusu tume ya Serem na ile ya utekelezaji wa katiba.
Madam Speaker, let me apologize because I was in the finance committee that interviewed this lady. I want to agree with Honorable Linturi that she got this job due to other considerations, not her brains.
She's ranked herself higher than the members of parliament. That tells you this was selfish, Madam Speaker. Of late, we've been seeing busybodies like Nyachae all over, whereby the job description is not even clear. And in terms of ranking, Simeon Nyachae has been ranked very top, Madam Speaker. Sorry, Charles Nyachae.
The issues of wage bill are real. It didn't matter whether it was Serem saying it, whether it is somebody else saying that. It is a fact, and a fact that will affect this country.
Na sasa Rais Uhuru amejitosa kwenye mvutano huu. Katika taarifa, Uhuru anaunga mkono msimamo wa tume ya mishahara ya wafanyikazi wa umma akisema kuwa wao ndio waliowajibika kikatiba kuamua mishahara, na hata ingawa bunge ni taasisi huru, jukumu hilo haliko mikononi mwake. Katika ziara yake katika mkoa wa Kati wiki iliyopita, Uhuru alieleza umuhimu wa kutowawekea wananchi mzigo mzito wa mishahara ya wafanyikazi wa umma.
Sisi kama viongozi lazima kwanza tuweke masilahi ya mwananchi kwanza. Hii mambo yetu hiyo iwe nyuma. Na mimi sina shaka tukishakuza uchumi, mwananchi aone pesa imeingia katika mfuko wake, mashamba yake imekuwa, barabara ziko, hospitali ni sawa, watoto wanasoma, wananchi wenyewe ndio watasema waongezeeni mishahara, si ndio? Lakini kwa sasa wacha kwanza tufanye kazi, au namna gani?
Rais Uhuru ameongeza kuwa mvutano kati ya tume ya Serem na wabunge kuhusu swala hili unalemaza shughuli muhimu za kitaifa na kuongeza kuwa wabunge wanakwenda kinyume na matarajio ya wananchi ambao waliwachagua, ambapo wanawatarajia kuheshimu taasisi zilizoundwa kikatiba. Swala hili lilirejelewa na naibu wake William Ruto naye awali mwezi huu, ambapo Ruto alilitaka bunge kuiheshimu tume ya Serem.
And we have a lot of respect for our members of parliament and our senators, and we are going to work with them. But we must respect all the institutions that we have created and let us find solutions within those institutions.
Swala ambalo halikupokelewa vyema na wabunge.
If we allow the principals, the president, the vice president, the deputy president to be dictating to us what we should do, then we are lost as a house. If we allow the former prime minister, my party leader, because I've heard him also talk about this matter, I ask him to keep off. I respect him, but on this one, I ask him to keep off.
Rais Uhuru anawasihi wabunge na tume ya Serem kukaa chini na kuafikiana kwa mujibu wa sheria badala ya kurushiana maneno, akisisitiza kuwa maafisa wa umma wanaofanya kazi serikalini wataendelea kuheshimu mapendekezo ya mishahara kama yalivyotolewa na tume ya Serem. Hiyo jana bunge ilibatilisha ilani ya gazeti la serikali iliyoratibu mishahara yao na kuitaka tume inayoshughulikia masuala ya bunge kuwalipa shilingi 851,000 kama walivyokuwa wakilipwa wabunge wa bunge la 10. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.